Mama mwenye umri wa miaka 47 amepotea kwa njia ya kutatanisha na kuonekana akiwa hawezi kuzungumza. Mawio mara baada ya kupata taarifa hiyo imefika nyumbani kwa mama huyo na kuzungumza na baadhi ya ndugu zake wa karibu. Ameeleza dada yao alitoka nyumbani kwake jana majira ya saa 2 asubuhi akiwa hana tatizo lolote, lakini hakurudi nyumbani, na ndipo walipoanza kumtafuta na kumkuta akikaribia kufika kisimani Mafia majira ya saa 10 za jioni na hawezi kuzungumza chochote.
Tukio lilitokea maanake sisi tumelala, ameamka asubuhi, amekoleza moto, ameinjika maji. Baada ya kutoka hapo sijamuona tena. Kwa hiyo tuliendelea kumtafuta mpaka saa 10 tumemuona. Hali yake aongee na yeye jinsi alivyoamka, labda kichwani, labda kichwa chake, labda kilimvamia ugonjwa wake, labda katika akili, akaamua tembee tu labda.
Walimkuta jirani zake akiwa njiani akiwa amevaa nguo moja, wakaona huyu mtu hayupo katika mazingira ya kawaida, wakamfuata nyuma. Baadaye wakafika pahala penye asili ya kichochoro cha majani pale, akawapotea. Kwa hiyo wale ndio walifika kwangu, wakaja kunieleza, na baada ya kunieleza nami nikamtafuta mwamu. Kweli mwamu naye akasema hapo mtu amechomoka, na mimi simuelewi alipokwenda. Kuanzia hapo tukaanza taratibu za kuanza kufuatilia kumtafuta. Kwa hiyo mwisho wa siku ndio tukaenda tukamkuta huko tulikomkuta.
Mwenyekiti wa kijiji cha Kilindoni Omar Nongwa amekiri kutokea kwa tukio hilo pamoja na kuiomba jamii kushirikiana na wanafamilia katika kipindi hichi kigumu wanachopitia ili kuwafariji.
Sababu imenitokea ile jana tu, lakini yeye mwenyewe ni hana tatizo lolote, labda ugonjwa, labda wasiwasi au chochote. Lakini jana majira saa 2 ndio hivyo, na saa 10 hiyo ndio ameonekana akaletwa hapa nyumbani, na mimi hali bado haijawa sio mzuri, kwa sababu hawezi kuzungumza. Haijatokea maeneo kama haya mara kwa mara, lakini mnafikiria tumetafakari tu kuona kuwa hatujajua ni nini tatizo. Inawezekana malaria, inawezekana mambo mengine tu yenye imani ya Kiswahili, lakini mimi kama kiongozi naweza kuwapa faraja kwa kila wakati, pamoja na mwenyekiti wa kitongoji wa eneo husika, kwa sababu ndo tumeshirikiana sana pamoja na wajumbe.
Hadi leo hii Mawio ikitoa taarifa hiyo, mama huyo bado hawezi kuzungumza. Kutoka Mafia, Hadija Waziri wa habari za Mawio.